This is BMTV online channel.
Leo tumefika Mbezi Makabe na tumeweza kutia nanga kwenye harakati za michezo kuja kupiga stori na moja ya baba mzazi wa superstar ambaye sasa hivi yupo katika kinara cha wanaongoza magoli akiwa na magoli kama matano hivi, lakini pia anakipiga katika moja ya klabu kubwa hapa Tanzania. Na mimi nilivyomuona tu na alivyonihadisia pia nikaona kabisa kwamba ni moja ya baba ambaye anafanana naye. Tumezungumza vitu vingi sana kwa upande wa pembeni, lakini pia tumekuja hapa kuweza kupiga story na kuja kukuletea kile ambacho yeye mwenyewe atakisema. Ana historia kubwa sana, hajaonana na mtoto wake kwa zaidi ya miaka 30 hivi, na alikuja Tanzania, alishawahi kuwasiliana naye lakini hajapata nafasi ya kuweza kuonana naye. Kwa hiyo tumekuja hapa Mbezi Makabe kuweza kuzungumza na baba mzazi wa huyo mchezaji, ikiwa yeye mwenyewe anatamani kumwona lakini anampigia simu, simu zinapokelewa lakini hajawahi kuonana naye. Heshima yako kwanza.
Habari za leo.
Sawa, kwema.
Kwema, eh?
Leo sisi tumekuja Mbezi Makabe. Tumekuja Mbezi Makabe, tumepigiwa simu na tumeweza baada ya kukaa pembeni tumezungumza na wewe na umetupigia story.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na Watanzania sasa wanataka kujua kwanza unaitwa nani, lakini pia umezaliwa wapi, lakini pia ulifika nchini kwa muda gani?
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi kwa jina naitwa Vedasto Katorogo. Ni mzaliwa wa Bukoba, kata ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi. Nimezaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1960. Kipindi cha nyuma kwenye miaka 84 kuna dada mmoja wa Kiganda alitembelea maeneo ya kwetu kijijini, nikawa na mahusiano naye. Baadaye kama mwezi mmoja hivi akaniambia inawezekana nikawa na mimba yako. Nikamuuliza kwa nini? Akasema najisikia kama hata kwenye siku zangu siingii. Nikasema sawa. Wakati huo mimi nilikuwa nikifanya kazi Dodoma, idara ya maji. Baadaye nikawa nimemwacha, nikaenda nikarudi kazini kwangu Dodoma, tukapotezana mawasiliano ikawa hamna. Baadaye hii wakati Kagere amesajiliwa Tanzania, watu wakaniambia kuna mtu ambaye unafanana naye, inawezekana ni mtoto wako, umewahi kumuona? Nikasema mimi sijawahi, labda nije niangalie mechi. Wakasema jitahidi sana uangalie mechi, huyu ni mwanao, sisi tumeshamuona. Nikasema kweli? Akasema ndio, tembea uli alivyo na wewe, yani copyright. Nikasema nilivyoenda kuangalia mechi ukumbini, watu wanasimama, ameingia Kagere, ameingia Kagere, njoo muangalie mwanao, njoo muangalie mwanao. Sasa nikasema hapa kuna kitu. Basi nikafuatilia, nikafuatilia.
Baadaye kuna jamaa akanipa namba yake ya Kagere.
Alikuwa nayo.
Alikuwa naye jamaa mmoja hivi rafiki yangu. Basi nikamwandikia message Kagere, sikuongea naye. Kagere akaniuliza unajua Kinyarwanda? Nikasema Kinyarwanda sikijui. Baadaye nikakaa kimya, akatuma tena message yeye mwenyewe, unajua Kinyarwanda? Kipindi hicho nilikuwa niko ujombani Ngara. Akaniuliza Ngara iko sehemu gani? Nikasema iko Tanzania. Baadaye nikampigia tena simu mimi mwenyewe. Akasema kwamba niko kwenye kikao, subiri nitakupigia. Akanipigia, tukaongea. Nikamwambia bwana, mimi watu wananisumbua kwamba tunafanana naye, tunafanana na wewe, kwa hiyo inawezekana labda kuna kitu hapo, sasa tuwasilianeje? Mimi nataka nije huko. Akasema basi njoo. Nikamwambia basi nitumie nauli, akasema nitakutumia, lakini hakutuma. Baadaye mimi ilibidi nijitahidi nitafute nauli yangu nije Dar es Salaam. Sasa hivi ni miezi 5 imepita sijaonana na Kagere, lakini natamani nimuone Kagere tuongee naye. Mimi Kagere sio kwamba nahitaji kitu kwake. Kagere nataka ni kwenye nafsi yangu ili nirizike, nataka nimuone tuongee. Unaona? Sina ubaya naye wala sina kusema kwamba labda namtafuta po kitu, hamna. Kagere mimi nataka nione naye tu, tena ikiwezekana hata kama ni damu tupime. Na mimi ningefurahi sana Kagere kama angekuwa Mtanzania. Sasa ndio hapo sasa sijui nielezee.
Oh, kiuhalisia Kagere yeye amezaliwa wapi? Amezaliwa Uganda au amezaliwa Rwanda?
Kagere mimi waliniambia hivi anazaliwa Uganda. Ndio maana na mimi nikafuatilia hii kitu kwamba kama amezaliwa Uganda basi ni kweli huyu mtu. Ndio maana nikafuatilia nikaona kwamba kama ni Uganda inawezekana. Watu wengi wameniambia kwamba wewe unaacha kumtafuta mwanao. Kwa nini? Watu kama 50 wananiuliza Kagere mama yake ulikutana naye wapi? Nikasema mimi sasa hivi sina kumbukumbu. Anasema kumbukumbu unayo, unatuficha tu. Kagere haiwezekani ukafanana naye hivi, amna. Inabidi umfuatilie Kagere umuone mtoto wako. Sasa ikabidi nimfuatilie, ndio maana nimekuja. Hata jina langu limekufa kwa sababu ya Kagere. Kule ninakoishi wananiita Kagere, jina langu hawaniiti tena, limeshakufa, naitwa Kagere. Sasa kwa nini? Nikaona nimfuatilie Kagere nijue mwisho wake ni nini.
Okay, umeshawahi kufanya mawasiliano na viongozi wote wa Simba labda wakakupa jibu fulani, au pia umeshawahi kupata mawasiliano ya Kagere tangu ufike hapa, wameshawahi kupokea simu yako?
Nimesha kuwasiliana na Abbas,
Basi ambaye meneja sasa hivi.
ni manager. Aya, manager nimewasiliana naye akaniambia Kagere nilimuona, akasema mimi sina ndugu Tanzania, ndugu zangu wako Afrika Kusini. Kwa hiyo niliwasiliana naye akasema labda uje umuone mwenyewe, lakini Kagere sasa kumuona inakuwa tatizo mpaka uende kambini, inakuwa tatizo. Kwa hiyo ndio kiongozi ambaye niwahi kuona naye tu.
Kwa hiyo umeshawahi kuwasiliana na mama yake Kagere akakwambia labda Kagere huyu huyu Meddie ambaye anachezea Simba ndio mwenyewe mtoto wako, au kutokana na mashabiki tu wamekwambia kwamba umefanana na Meddie Kagere, basi na wewe ukasema kwamba niende mjini nikaenda kumtafuta Meddie ili labda awe mwanangu?
Sasa Kagere mama yake sijawasiliana naye kwa sababu tulipotezana siku nyingi, alafu hata jina lake ni sikulichukua, unaona. Lakini ninachojua ni kwamba yeye alikuwa ni Mganda na tukawa na mahusiano, unaona. Baadaye kama mambo ya ujana tukawa tumepotezana hadi leo.
Sina mahusiano naye. Lakini kwa sababu Kagere yuko hapa, nikasema yani mambo yatakuwa mazuri kwa sababu mwanetu yupo hapa. Ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo kama ukipatikana ushahidi wote, Meddie akisema kwamba twende sasa tukapime labda nani damu ili kwamba ujulikane kama ni mwanae, wewe uko radhi kabisa kwenda kupima?
Mimi niko tayari.
Uko tayari kabisa.
Niko tayari tupime, tuliziane. Sina ubaya naye. Unaona, sina ubaya naye, ila kwa sababu na mimi nasumbuliwa na watu, itakuwa yani imeisha, nafsi yangu itakuwa imetakata na yani sio kwamba labda nina ubaya naye Kagere. Ni kwa uzuri.
Kwa hiyo unachotaka wewe kujua kwamba Kagere ni mwanao, na
Ninachotaka ni hicho. Ninachotaka ni kujua kama Kagere ni mwanangu.
kwa ni zamani sana mamake.
Zamani. Ni zamani sana. Unajua tena mambo ya ujana. Mambo ya ujana na nini. Ikawa yani tu mahusiano hamna.
Kwa hiyo Kagere yeye neno lake ambalo alikuambia mara baada ya kuwasiliana naye, alikuuliza tu maswali kwamba unajua Kinyarwanda. Mara baada ya hapo hakuonyesha action yoyote ya kuweza kusema kwamba kuna asilimia kubwa ikawa wewe ni mzazi wake, sababu yeye anaweza kawa na kumbukumbu.
Yeye akuongea tena kitu, ila alisema kwamba kama una uwezekano wa kuja uje, mimi hata naweza kutumia, akutuma, lakini
Una hakika namba ambayo uliwasiliana nayo ni mwenyewe Meddie Kagere?
alikuwa kwa sababu yeye namba yake anabadilisha, lakini ile ilikuwa ni ya Meddie, kwa sababu yule kijana aliyenipa ile namba ni kwamba walikuja kufanya nini? Kusimika bendera ya Simba. Lakini yule jamaa akawa amechukua namba ya Kagere. Kuna jamaa alikuwa amepeleka simu kuchaji. Yule jamaa akaichukua namba ya Kagere akainipa mimi. Nikaongea naye akasema kwa sababu na mimi naongea naye yule kijana mwenyewe. Akasema na mimi naongea na Kagere, ila yeye hataki namba ya Kagere ampe mtu. Na mimi nakupa kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Basi.
Kwa hiyo ombi lako kubwa ni lipi kwa unachokitaka zaidi ni nini hasa kwa Meddie? Yani ajue kwamba ni baba yake, mnaachana, au kutokana na umaarufu aliokuwa nao, ustawi aliokuwa nao Tanzania, aweze sasa kukupa nafasi aweze kuishi na babake.
Mimi Kagere simtaki kwetu. Mimi tukielezeana basi yeye ni kwa atakavyoamua yeye. Ila mimi simlazimishi. Mimi kinachotaka nijue kwamba ni mwanangu basi.
Kutoka ufike hapa mjini, unaishi kwa ndugu au kuna mtu ambaye alikupokea?
Mimi hapa naishi kwa ndugu. Huyu ni mjukuu wangu napoishi.
Wanamfahamu Meddie?
Wanamfahamu, lakini sio kwamba waliwahi kuongea naye, wanamfahamu ile ya kuangalia kwenye TV. Basi.
Na mara baada ya kuona kuwasimulia story hii, kuna kitu gani ambacho walichokwambia?
Na wenyewe walisema kwamba huyu ni mwanao tunavyomuona. Hamna ubishi. Wenyewe walizika kabisa na wenyewe wananiita Mzee Kagere.
Hii jezi ulikabidhiwa na nani? Meddie mwenyewe au kuna mashabiki ambao walikaa labda walikukabidhi kwa sababu ya kuona umefanana naye?
Hii jezi kuna shabiki mmoja wa Simba ambaye ni askari ndiye alinikabidhi hii jezi kwamba wewe kwa sababu ni Meddie Kagere na ukabidhi hii jezi uwe Kagere kweli kweli. Ndio akanikabidhi hapa na akaiprinti mwenyewe.
Okay. Ulivyokosa nafasi ya kuwasiliana naye, sawa, haukuweza kugundua plani yoyote nyingine ya kuweza labda kwenda uwanjani kwenda kushuhudia mechi mara baada ya pale kwenda sasa kumuona mwenyewe Meddie?
Kwamba
Labda ulikuwa unapigiana naye simu na alikuwa anakujibu na hakuweza kutumia nauli. Uliwahi kufikiria labda kwenda uwanjani kutazama mechi mara baada ya mechi labda kuisha kwenda sasa kumface mwenyewe Kagere na kuweza kumuona ili sasa aweze kusaidia, au nini ambacho Angeweza kukisema mwenyewe.
Kwa kweli sijawahi kufanya hivyo. Mimi nilikuwa nasubiria tu kwamba hawa nilio watumia kama viongozi wangu jibu watakalonipa, ila mimi sijawahi kuenda. Akidai kama ana baba yake haina shida, na mimi nitakuwa nimeridhika. Mimi kama hivi mnavyosema, kama ni kupima damu tunapima, kama atasema kwamba hamna, okay, basi
Kama akisema hivyo Kagere kwamba sio kila mtu anayefanana labda atakuwa baba yake.
ni basi itakuwa ime sasa nitalizika. Sasa nitafanyaje sasa?
Utalizika kwamba ni sawa, iishe tu basi, imeisha.
Ni sawa tu. Nitalizika tu. Nataka nimuone.
Kwa kikubwa ni kumuona. Na kama mtapima DNA, kama itajulikana kwamba akikataa, lakini DNA inatoa majibu kwamba bana hapa damu zinafanana.
Ndio.
Inaona kama zipofanana
Sio fanana na mimi nalizika.
utalizika. Kama zikifanana,
Zikifanana hapo ndio tutamshukuru Mungu.
kwa hiyo kitachopatikana pale, wewe jukumu kubwa ambao utalipata pale, labda kama utajua kabisa kwamba Meddie mwanangu basi, au utataka msaada wote kutoka
Msaada yeye, msaada sasa, msaada huwezi kumlazimisha mtu msaada, yani msaada si yeye ni kwa utashi wake tu. Akitaka kunipa msaada sawa, asipotaka basi. Mradi nimemuona, tumeongea, ni mwanangu, nimemaliza.
kwa. Kuna asilimia kubwa Meddie akawa yeye ni Mtanzania.
Na mimi nataka iwe hivyo. Na asilimia kubwa ni Mtanzania Kagere. Na kule nilipotoka Ngara walisema ukienda Dar es Salaam Kagere atakuwa Mtanzania. Waliniambia hivyo.
Kwa hiyo Kagere anaweza kawa anateseka Tanzania, akalipa kodi nyingi, lakini sio sababu.
Ni Mtanzania.
Okay.
Sasa
Unafanya kile uliza tu.
Najisikia vibaya kwa sababu ningefurahi kuwa na ukaribu na mwanangu, lakini kwa sababu hamna jinsi, basi namuombea Kagere, azidi kumuongezea. Mwenyezi Mungu ambariki, yani amuongezee tena na tena. Sasa hivi najuta kwa sababu ningekuwa naye karibu, tungekuwa yani tunapeana mawazo kwamba baba hiki hiki 1 2 3. Nawaambia wanaume wengine kwamba kama mimi nilikosea na nyinyi msifanye hivyo. Na mimi kwa kweli kama Kagere nilimkosea, naomba nisamehe.
je, unamlaumu Kagere kwa lolote lile?
Mimi Kagere simlaumu.
Kama akisema wewe sio babake?
Simlaumu.
Kwa hiyo mwenye kosa ni mama
Unalaumu mama yake?
Na mama simlaumu.
Aha. Nani wa kumlaumu sasa hapo? Ni kulaumu wewe?
Mimi naweza nikalaumiwa kwa sababu mimi nilifanya makosa ya kutomtafuta Kagere mapema. Watoto wengine wawili wapo
ambao wanaishi wapi?
wanaishi Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Wengine wale hatujafanana. Hamna.
Ina maana Kagere amefanana na wewe. Kagere amefanana na wewe.
Amefanana na mimi.
Kwa hiyo unatuhakikishia kabisa kwamba Kagere ni Mtanzania na ungependa acheze timu yetu ya taifa.
Kagere ni Mtanzania. Yaani ningependa pia achezee hapa timu ya taifa. Kagere wananiambia kwamba yeye hana ndugu huku.
Anavyojibu yeye.
Anavyojibu yeye kwamba yeye hana ndugu, na wengine aliwaambia kwamba anataka maelezo yangu mimi kama hivi nilivyoongea hapa. Anataka maelezo yangu mambo yaliendaje, 1 2 3, kwamba ulianzia wapi, ulifikia wapi. Mimi sitafuti umaarufu kwa ajili ya jina la Kagere, wala sitafuti story ya Kagere. Ili mradi mimi nataka tuongee tu tumalizane kwamba kama ni mwanangu nijue. Full stop. Bas.
Utafuti umaarufu
Umaarufu sitafuti. Sitafuti umaarufu kwa Kagere, hakuna.
au unampenda kwa sababu ana mali, labda ana popular.
Mali zake wala mali zake mimi sizihitaji. Story kwa Kagere mimi hamna. Wala sitafuti story yoyote ile. Natafuta Kagere ili tujuane, kama ni mwanangu mambo yaishi.
Kama itapatikana kama sio mwanao basi.
Basi na wenyewe na mimi yatakuwa yamekwisha.
Lakini una 100%.
Mimi zipo 100%.
Namba ambayo umetoka kuongea naye kule.
Nimeona nimtumie vyombo vya habari kwa sababu gani?
Nimejaribu kutumia mbinu zingine imeshindikana. Nikaona kwamba vyombo vya habari vinaweza vikanisaidia kama leo.
Sasa mzee, katika historia yako ya maisha ushawahi kucheza mpira?
Mimi mpira sijawahi kucheza. Siujui.
Kabisa. Mwanawe ilikuwaje mpaka akafika hatua hiyo? Tumeona sasa mchezaji mkubwa kupitia Gor Mahia.
Sasa kwa kweli hiyo ni ngekewa yake. Ngekewa yake.
Labda kuna sehemu yoyote ambapo labda kuna ndugu yako yoyote ambaye ana kipaji?
Yaani hata hivyo ndugu zangu wengine wanashangaa kwamba umezaa mchezaji, wanashangaa kwa sababu wengine uchezaji havimo.
Hamna hata mchezaji mmoja.
Kwetu yani vile vya kucheza tu labda humu kama hivi, lakini sio uwanjani kule. Hamna.
Hata na wao kwa sababu hawajapewa nafasi ya kucheza, wangecheza zaidi. Hajapata nafasi ya kucheza.
Usha kuangalia mechi hata moja ya Simba?
Sijawahi kwenda kule kwenye TV, naangalia sana sana, si tuna TV
Yaani kwenye TV nyingi sana. Kitu gani ambacho unakipenda kwake Meddie akifunga goli?
Meddie akifunga gari kwanza watu wananishangilia sana.
Yeye Meddie Kagere kitu gani ambacho akifanya kwa wewe kama wewe baba unafurahia?
Nampenda, nafurahia kwamba yani kwa sababu anakuwa ameleta tija kwangu. Ati
Moja ya style ambayo unaifanya unaijua
staili anayoifanya najua wanatumia kichwa, wanatumia tikitaka, nafurahi sana.
akishinda goli.
Nafurahi sana.
Mara baada ya pale sasa mimi nataka ile style ambayo anaifanyaga Meddie, unaijua? Tuseme labda shangilia.
Yani shangiliaji kwanza napenda sana anapoziba jicho, alafu napenda sana anapoinamisha kichwa chini kwenye uwanja, alafu napenda anapoinua mikono hivi.
Labda ungeweka style kubana jicho ili waone kwamba babake.
Hivi.
Na kuziba jicho kama hivi. Au
Ili wajue kabisa kwamba huu. Okay.
Nitoe.
Okay, mimi nikushukuru sana, lakini pia neno moja kwa wazazi ambao wana watoto wao lakini pia wamewapoteza kwa njia hiyo, neno gani ambalo unaweza kuwashauri?
Nasema hivi, wale waliopoteza watoto wao, naomba wawatafute, waweze kuwa nao karibu, isije ikawa kwamba kama kwamba yani wamewatelekeza. Na washauri sana wawe nao karibu. Kama kweli wapo wasiendelee kufanya hivyo. Na mimi nashukuru sana.
Okay, mimi nikushukuru sana. Bwana, tulikuwa tunafanya interview Mbezi Makabe na moja ya baba yake Meddie Kagere, mzazi kabisa. Umemsikia ameongea vitu vingi sana kwa muda mwingi sana hajaonana naye, lakini pia ameweza kutoa ushauri kuhusiana na wazazi ambao wameweza kuwatelekeza watoto wao, wawe karibu nao, sio mtoto ameweza kutoka tu basi moja kwa moja na unajitokeza katika vyombo vya habari na kuweza kujifanya kama mwanao. Lakini pia kitu ambacho ameshare nasi na amesema kwamba yupo radhi kujitokeza mbele na kuweza kupima DNA. Kama itajulikana mwanae, basi yeye atashukuru tu, ila moyoni itakuwa ameridhia kwamba huyu mwanangu, na ataweza kushukuru kwa yeye kuwa babake Meddie Kagere. Tumefanya exclusive, lakini pia tukushukuru sana wewe ambaye pia unaweza kuifuatilia vyombo vyetu ambavyo tumeweza kufanya interview nzuri, lakini pia mashabiki wa Simba, huyu ni babake Meddie. Babake Meddie, ukija kuangalia style ambayo ameonyesha kabisa, kwangu mimi nasubiri tu tuone DNA inasemaje, au sio? Mimi nikushukuru sana. Asante.
This is BMTV online channel.